Kwanza walia yote tumshukuru Mungu kwa jana kupata pointi zetu tatu. Umeelewa eh? Tumekaa kileleni, baridi ni kali, leo tumeteremka.
Mmekaa kama status ya WhatsApp.
Sawa. Tumekaa kama status ya WhatsApp,
Unaona kili hilo kabisa.
lakini kuna siku tutakaa milele daima pale. Umeelewa eh? Muda wa kukaa milele daima unakuja, wala tusiwe na wasiwasi. Sisi tunaendelea kunusa harufu za haja zao. Tumerudi tunaendelea kunusa. Tumezimisi zile harufu. Ndio maana leo tumeteremka, tunaendelea kuwanusa kama kawaida. Lakini kiuhalisia wenzetu mechi zao intensity hazina, yani kiuhalisia mechi hazivutii. Hata mechi ya leo kipindi cha kwanza mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha pili kuna jamaa wangu mmoja hapa akawa anasema watoto washakaza, nikamwambia wewe ngoja kipindi cha pili ndio utajua kwamba wamekaza au hawajakaza. Kweli kipindi cha pili wameingia ile game approach ya kwanza wameachana nayo, wameanza na game approach ya kupishana na Yanga. Ndio hapo sasa balaa likaanza, wakaruhusu goli ngapi? Goli mbili. Alafu wanarudi kuja kuchachamaa tena, tayari washafungwa goli mbili. Kwa hiyo sio siri, yani intensity ya mechi ilikuwa iko chini sana. Yani ilikuwa iko chini.
Bana, Young Africans wanakuambia wao sasa ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, na wewe JB ulikuwa na matumaini sana kwamba Young Africans pale hawezi kukaa tena. Imekuwaje tena JB Senani, matumaini ya ubingwa sasa
Ligi bado kuna Minziro kule. Sawa, kuna Minziro kulikuwa tunaongea kama utani, lakini kule kuna Minziro. Minziro wewe mwenyewe nadhani unamfahamu, Yanga alialia. Hawezi kukubali yeye ndo abebe mzigo wa lawama awafunge Yanga leo. Hicho kitu hakiwezekani.
Kwamba
Hawezi kuwafunga Yanga Minziro, kwa sababu Minziro ni mchezaji ambaye tangu Yanga Kids mpaka anakuja kuchezea Yanga wakubwa yuko ndani ya Yanga na maisha yake yote amelelewa ndani ya Jangwani. Kwa hiyo si rahisi kuwafunga nini? Kuwafunga Yanga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo zipo mechi ambazo Yanga atakaa. Kuna mechi na TRA, kuna mechi na Azam, kuna mechi na JKT. Bado ligi bado mechi tatu ni nyingi mno. Kwa sababu inahitajika ni mechi moja tu apoteze. Umeelewa? Kwa hiyo ligi bado, ligi ni marathon, ligi bado.
Bado na matumaini JB Senani.
Bado Simba bingwa. Mimi nakwambia, mimi sishakwambia Simba asipokuwa bingwa mimi naacha kuongea mpira.
Simba
Asipokuwa bingwa mimi naacha kuongea mpira. Simba bingwa.
pengine hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo JB Senani, ulikitegemea kwamba pengine Young Africans atarejea kileleni au ulikuwa na matumaini kwamba anaweza akazuiliwa?
Yaani Mimi nilikitegemea, sawa, nilikitegemea kutokana na aina ya mwalimu anayefundisha nini Fountain Gate. Angekuwa mwalimu nyingine kwa intensity ya kwanza ile mechi nadhani ingekuwa nzuri. Lakini sasa kutokana na aina ya mwalimu, sawa, yule ni legend player wa Yanga. Hawezi hata siku moja kuzuia nini, kuizuia Yanga. Mambo haya aliweza Jamhuri Kihwelo tu, alishatukosesha ubingwa, alitufunga akiwa anaifundisha Mwadui ya Shinyanga. Lakini kwa hawa makocha wengine hawa malegend wa Yanga ni wagumu sana kwenda kuifunua. Yule Msajigwa wote sio makocha kuwategemea wakati eti wanacheza na Yanga. Sio kitu cha kawaida.
Hao ukiangalia Fountain Gate kipindi cha kwanza pengine walikuwa ni bora zaidi kuliko zaidi ya kipindi cha pili.
Game approach ya kwanza ilikuwa ni nzuri. Mimi nashangaa kwa nini amekuja amebadilika kipindi cha pili, lakini game approach ya kwanza ilikuwa ni nzuri. Wamecheza vizuri, wamewaheshimu Yanga, walikuwa wanaenda kwa timing, wanajaa idadi kubwa sawa katika kuzuia, lakini kipindi cha pili amebadilika, ametaka kucheza kama vile yeye ndo mkubwa, Yanga ndo mtoto. Matokeo yake ameacha namba ndogo nyuma, Pacome kama kawaida. Umeona bwana, amepata nafasi ameitumia. Goli la pili, Depu inapigwa, umeelewa bwana? Yaani Depu yeye na golikipa. Unaona namba ya wachezaji Yanga wako wanne, mabeki wako watatu. Unawezaje kufanya kumzuia Yanga? Kwa hiyo wao wenyewe game approach waliobadilisha kipindi cha kwanza ndio ilopelekea mechi kuwapalia.
Intensity ya game?
Intensity ya game ilikuwa iko chini sana. Uwezo ukafananisha mechi ya jana mfano Simba na Mbeya City au ukafananisha Yanga na nani na Yanga na Fountain Gate leo. Yaani mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya unaona kabisa hii ni mechi ya ligi. Umeelewa? Lakini mechi ya leo unaona kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi nzuri. Kipindi cha pili ndio mambo alipofanyia alipobadilika ikawa game fair.
Pengine mnyama akikosa ubingwa sasa JB Senani kwa mwendo huu wa Young Africans, nani wa kulaumiwa? Ni Simba nyinyi wenyewe au nani wa kulaumiwa hapo?
Hakuna wa kulaumiwa. Wa kwanza kuwalaumu TFF na marefali wao. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga sio kama anaongoza ligi. Yanga anaongoza ligi kikanuni, lakini kiuhalisia Simba ndo alitakiwa akae pale juu. Mechi ya Zanzibar tumeshinda ile mechi. Lepas alifungiwa, Lazimeni alifungiwa, nakumbuka? Miezi 6 kwa sababu gani? Amekataa goli la nani? Goli la Simba la Suleiman Mwalimu. Kwa ile mechi Yanga alipoteza pointi kama pointi 3. Kwa Simba ina maana alitakiwa sasa hivi awe juu kwa goli kwa pointi moja. Si unaelewa?
Kiuhalisia mnyama alitakiwa
Kiuhalisia Simba ndio alitakiwa awe kileleni. Ndio maana mimi nakwambia Simba ni bingwa hata kama tutamaliza mechi zote. Si umeelewa? Simba akafanya nini? Akaupoteza ubingwa, Yanga akachukua. Bado Simba ndio bingwa. Yaani Simba akishinda mechi zake zote, Simba ndio bingwa. Kwa sababu kuna mechi Simba alizulumiwa, na ndio maana nikakwambia kwamba mimi nitaacha kuongea mpira Simba asipokuwa bingwa. Kwa sababu Simba ina maana akishinda mechi zake zote Simba ni bingwa. Si umeelewa? Una pa kunikamata.
Nani wa kumzuia sasa Young Africans mechi zilizobaki?
Mechi bado, kuna Azam, kuna TRA, kuna JKT, mechi bado.
Mechi zinaendelea kukatika.
Meja Isamuhyo, mechi na Azam, Zanzibar na TRA itachezwa hapo KMC.
Mechi zinakatika JB.
Mechi bado. Kwa nini ulitarajia kwamba dakika 8 Portuguese ameshatangulia, watoto wakajua Kongo leo anapigwa nyingi, lakini mwisho wa siku Goma ilisha 1-1. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Hivi turudi sasa, tumeona taarifa kutoka Bodi League mamlaka ikitoa maelekezo kwamba refali aliyechezesha mchezo wa mnyama Simba, marefali wamezuiliwa kuchezesha mizunguko yote ambayo imebaki. Na niliona mashabiki wa mnyama Simba mlipiga kelele kweli kweli kuhusiana na maamuzi ambayo yalifanyika kwenye mchezo uliopita dhidi ya Pamba Jiji.
Yule refa alikuja na maelekezo. Mimi nilijua tu kwamba Mabena pamoja na Oresmeni Komba alikuja na maelekezo. Kwa mfano kama yule Komba ukimwangalia alichezesha kwanza mechi ya Friend of Fort, Friend of El Saidi, sijui na nani sijui na waandishi wa habari. Yeye ndo alikuwa refa. Baada ya pale wameongea ongea sana, baadaye tunashangaa anakuja kuchezesha mechi ya nini? Mechi ya Simba. Penalti ilikuwa ni halali kabisa, akakataa. Ile Mpanzu alikuwa anaenda kufunga, kila Mpanzu akienda yeye anasema offside ambazo zilikuwa sio offside. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu lazima atafanyia atafungiwa. Lakini mwisho wa siku haitusaidii. Kwa mfano kama ile ya Zanzibar, si unaona mpaka sasa hivi imetumeng'enya, mpaka sasa hivi tunashindwa kuongoza ligi. Kwa sababu ile mechi refa lazima asingekataa lile goli. Tungekuwa tuko juu kileleni tunaongoza ligi. Si umeelewa? Lakini tumeshindwa kuongoza ligi kwa sababu ya mambo ya lazimeni. Haya, yeye amefungiwa miezi 6. Sisi tumefaidika na nini? Faini zimetozwa, sisi tunafaidika na nini? Wanafaidika bodi ya ligi. Kwa hata wa marefa wakifungiwa, sisi hatufaidiki na kitu chochote. Mfano ile mechi tungekuwa na magoli zaidi ya 5 au 4. Lakini marefa wanaipunguza kasi Simba. Simba tunacheza jasho na damu, ndio tunapata matokeo kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa marefa na vilabu vinakuja vinakamia.
Na hii sakata la mashabiki wa Simba kufanya vurugu, mmepigwa faini milioni 10. Imekuwa ni vitendo ambavyo mashabiki wa Simba kwa sasa mnavifanya sana JB 68, mnaigharimu timu.
Unajua mashabiki wa Simba mimi nilishawaambia, hebu tuwe na good behavior. Tunaigharimu timu kwa sababu kila siku ni fine, kila siku ni fine. Hii haileti picha. Tutakuja kufanya kwenye mechi za klabu bingwa tena, tutakuja kuzuiliwa tusiingie uwanjani kama kipindi kile msimu mzima. Alafu itakuja itatugharimu. Kwa hiyo charity start at home, tuanze kujifunzia huku nyumbani kwenye ligi yetu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, tusije tukafanya nini hivi vitendo. Kwa hivi vitendo vinakuwa, yani kuna baadhi ya mashabiki mimi nadhani hawa sio watu wa Simba, kama wanatumwa kuja kuiharibia nini status Simba. Umeelewa? Wanakuja.
Pengine nini kifanyike sasa? Maana imekuwa inajirudia.
Inatakiwa tusomane wenyewe kwa wenyewe, tusomane kiuhalisia wenyewe kwa wenyewe ili tujue kabisa kwamba nani huyu ni Simba, huyu sio Simba. Kwa sababu kuna watu wanaonekana kabisa sio Simba ila wanakuja kuiharibia nini? Wanakuja kuiharibia nini? Timu yetu. Kwa hiyo tunatakiwa, na kama kweli ni wana Simba, basi inatakiwa hivi vitendo tuviache mara moja. Sawa, haileti mantiki, tunaupa shida uongozi. Uongozi sasa hivi unahangaika sawa katika kuijenga timu, afu sisi tunawatia gharama zisizokuwa na msingi, ambapo sasa hivi wachezaji wenyewe wanalelewa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunavyoongeza gharama zingine ambazo ziko nje ya budget, hii tunaigharimu nini? Tunaigharimu timu yetu.
Sawa, tumalize na sakata la Jonathan Sowah. Inasemekana anarudi nyumbani Singida Black Stars.
Yule naende mapema tu, yani naende naondoke. Hivyo sasa hivi umesikia kuna mtu anaitwa jasusi Simba?
Hebu subiri kwanza, unasema?
Naondoke tu.
Kabisa.
Naondoke ndio ametugharimu. Mechi na Dodoma Jiji ile tuliotoka sare kule, ametugharimu yeye. Umeelewa? Anatoa siri za Simba nyingi. Tulikuwa tunatafuta jasusi ni nani? Jasusi ni Jonathan Sowah. Hivi sasa tangu aondoke asimamishwe. Tangu aondoke asimamishwe. Wewe umesikia kuna jasusi tena? Ali kama anazungumza kuna jasusi, kuna jasusi. Umeona siri za Simba zinavuja? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ni jasusi kumbe.
Kwa hiyo ndio kilo safi.
Na kilo safi.
Simba mweusi mnamkataa.
Yaani aondoke na aende Singida, aende akaendelee na maisha yake.
Shukrani sana.
Asante sana.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against Side of his boot,